Ana kazi kubwa sana ya kufanya mwalimu, na kama asipokuwa makini,
Ndio.
sioni maisha yake marefu ndani ya klabu ya Yanga.
Nasema?
Kama asipokuwa makini, sioni maisha yake marefu ndani ya klabu ya Yanga.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Unaionaje timu yako na mbinu za kocha Romain Folz? Unasemaje hapo? Kikosi kina matumaini ya kutetea ubingwa, na kauli yako ya mwisho ulisema kwamba mechi ambayo inayofuata ya Ngao ya Jamii haujaipa asilimia ya kushinda timu yako.
Ana kazi kubwa sana ya kufanya mwalimu, na kama asipokuwa makini,
Ndio.
sioni maisha yake marefu ndani ya klabu ya Yanga.
Unasema?
Kama asipokuwa makini, sioni maisha yake marefu ndani ya klabu ya Yanga.
Kocha.
Bipo kocha wa Yanga amepata bahati
Ndio.
leo ndani ya Yanga kuna wachezaji hawastahili kucheza Yanga,
Leo ndani ya Yanga.
kuna wachezaji hawastahili kuwa Yanga, kuna wachezaji ndani ya Yanga wapo kama zawadi.
Ikiwemo nani?
Kawaangalie uwezo wa Ecua,
Ndio.
kaangalie uwezo wa Doumbia. Bipo, mimi nakwambia for sure kabisa, wachezaji wale kwangu mimi hawastahili kucheza Yanga.
Ndio. Wachezaji wale hawastahili wangekuwa kama timu gani?
Kucheza Yanga ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji ambao target ya timu ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League.
Wangekuwa
Bipo, unanielewa?
Nakuelewa?
Ni wachezaji ambao target ya timu ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League.
Ndio. Traore kaza. Twende kazi. Ndio.
Lakini ukisikia malengo ya klabu, na sio Yanga tu, hata upande wa pili malengo yao sio kuchukua ubingwa wa CAF Champions League.
Ndio.
Kama ulisikiza hotuba ndio ya rais wa klabu, alisema sisi malengo yetu makuu ni kufika group stage.
Ndio.
Kama ikitokea tumefika group stage, utakuja kutuona sisi Yanga ni wa namna gani. Lakini twende kwenye main target.
Ndio.
Target yake ni nini? Ni kuvuka group stage. Ukienda upande wa pili kule wanakuambia sisi lengo letu ni kuvuka tu robo finali. Kuivuka robo finali.
Oh, unamaanisha Celestin Ecua angekuwa ni mchezaji wa Simba kwa sababu malengo yao makubwa.
Celestin Ecua, Doumbia, Mamadou anaitwa hivi,
Mohamed Dube.
Mohamed Doumbia anastahili kucheza timu ambayo target yake namba moja ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League.
Okay.
Sio maneno vizuri? Lakini ndio maana nikasema kocha wa Yanga ana bahati kuja kumchezesha mchezaji. Ukienda kwenye vijiwe nongo anakuambia Celestin Ecua ni mfano wa Messi.
Celestin Ecua. Huyo hujapenda Celestin Ecua kucheza ndani ya Yanga.
Sina maana hiyo. Maana yangu anahitajika kwenda timu ambayo target yake namba 1 ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League.
Kwamba
Lakini hili niliseme vizuri.
Sasa leke sawa.
Bipo wamecheka kidogo.
Lazima tunajua.
Watu wamenimiss.
Kuna maswali.
Shabiki yangu mmoja Insta kule kwenye akaunti yangu jana amecomment au ametweet, wazungu wanasema tunataka kukusikia kule Bipo kwako kule ukazungumze juu na ile tamasha letu.
Ndio.
Maana kila siku tunakufuatilia YouTube, mwana Yanga huyo. Kwanza nika appreciate comment yake kwamba mwana Yanga ambaye ana akili anaendelea kunufaika na mimi.
Ndio. Hujamaliza kwa Ecua hapo, kuna maswali mengi.
Ecua ni daraja la juu kabisa.
Ndio. Kwamba wewe hujapendezwa kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Huoni kama ni bahati hivi upo tofauti Dossa?
Ndio maana nikasema Celestin Ecua main target yake, kwa sababu kaangalia average ya miaka yake.
Sasa kwa nini Furahi Dosa kama mmepata mchezaji.
Ndio maana nikasema bahati.
Sasa mbona kama unasema tofauti hivi Dosa?
Sise, wewe unanielewa tu vibaya.
Dosa.
Unanielewa vibaya. Bahati kuwa na mchezaji kama Dumbia ni bahati.
Ndio.
Kuwa na mchezaji kama Ekwa ni bahati. Na hapa tuwaambie viongozi,
Ndio.
mikakati isiwe ni ya kusema tu kwenye midomo yetu.
Ndio.
Mikakati iwe ni kuhakikisha klabu inakuwa na hadhi na hawa wachezaji ambao hivi sasa tuna kwa bahati ya kuwapata.
Ndio.
Isitokee kwamba mchezaji ana kiwango kikubwa, mipango ya timu hiyo ni ya kawaida.
Kwa hujapenda mipango ambayo imepangwa na Yanga.
Miaka 90 tunayo ndani ya klabu. Target yetu ilikuwa ni kuhakikisha kama klabu tunafika mbali zaidi, tofauti na group stage. Any case ikitokea Yanga tunaishia group stage, nani wa kulaumiwa?
Lakini rais alisema yeye mwenyewe investment yao na uwezo wao ni kuvuka group stage. Sasa nashangaa wewe umeenda tofauti.
Ndio maana nikasema kwa namna ya wachezaji tunaowamiliki malengo yawe makubwa.
Ameshatoa sababu.
Bipo una beki Dickson Job, una beki Baka, si ndio?
Ndio.
Nyuma una Diarra, si ndio?
Ndio.
Hapo una Bala Conte, si ndio? Huku na nani ya Ukwasi, kule una nani Shadrack Kiboka, si ndio?
Ndio.
Celestin Ecua, si ndio?
Ndio.
Dumbia, si ndio? Bipo unanipata vizuri?
Nakupata.
Mbele una Boeli, una Pacome, una Clement Mzize.
Ndio.
Ni wachezaji wenye viwango vikubwa kwenye bara la Afrika hivi sasa.
Yana rais wale ali Tripoli kashambeba dirisha dogo ile hayupo sisi.
Yupi? Tunazungumzia dirisha dogo.
Tuguse tu.
Ili ifike dirisha dogo lazima tufike kesho. Kesho una uhakika kufika?
Twende sasa hapo do. Twende kazi.
Ndio maana tukasema viongozi wa hivi vilabu viwili tuepuke kutumia siasa kwa kuwalaghai mashabiki wao. Twende kwenye uhalisia wa wachezaji ambao tunawamiliki.
Okay. Kwa malengo yanapaswa yabadilike ndani ya kikosi cha Yanga.
Malengo lazima tuweke target kubwa.
Unamwambia Engineer Hersi huja.
Kwa sababu Mungu unaweza ukamuomba 10,000 akakupa 5,000.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo kama ikiwa tunaomba nusu fainali, pengine Mungu akatupa robo fainali.
Hapo utakuwa umelizika.
Wewe utanielewa maana yangu.
Twende.
Maana yangu utafanyaje? Utanielewa. Kwa hiyo mimi nitakatoka kusema kama Fadlu nani mwalimu wa nani wa Yanga, Folz anaitwa.
Romain Folz. Twende mwamba.
Mbona umecheka sana?
Nimefurahi.
Nilikuwa namtaja mwalimu wa Simba.
Wewe timu yako itajulikana tu.
Kwa hiyo bado hujajua timu yangu? Ha? Wewe una roho ngumu wewe. Kama una roho ngumu basi una roho mbaya. Shabiki yoyote anakuambia Dossa si hatumjui timu yake, huyo ana roho ngumu. Huyo ana roho mbaya. Na alafu sikiliza.
Yaani Dosa, watu wanasema wewe ni Simba.
Watu wanasema.
Wewe watu ni Simba.
Kwa hiyo unawaamini wao na niamini mimi.
Comment nyingi. Lakini hapa naona kama vitu vinaanza kujithibitisha.
Bipo kuna mtu mmoja wa kiume anasema wewe Dossa ueleweki. Sasa najiuliza, wewe mtoto wa kiume unataka kumuelewa vipi mwanaume mwenzako? Wewe ueleweki. Unataka kunielewa mimi vipi?
Ndio.
Mimi jinsia ya kiume unataka kunielewa vipi? Kunipima uwezo? Bipo kocha wa Yanga kipimo chake cha kwanza ni dhidi ya Simba kesho.
Romain Folz. Kesho ngao ya jamii. Ya deki. Kesho sijui utakaa jukwaa gani mwamba.
Kesho navaa jezi
Jezi gani?
ya timu yangu.
Ya timu gani?
Timu yangu wewe hujui.
Mimi sijui.
Basi wasubiria mpaka kesho ndio mimi nimevaa jezi ya timu gani.
Na tutakurekodi inshallah.
Sawa? Au utawatuma tena Azam TV wanimulike.
Haina shida. Ukiwa unacheza nyimbo ya Mbosso.
Power.
Nimeonekana kwenye tamasha la Simba nacheza wimbo wa Mbosso Power, na nikasema ule wimbo mimi unanifaa kwenye moyo wangu.
Lakini ukikutana game za Yanga unajificha.
Sikujificha. Juzi nilikuwa uwanjani.
Ulijificha bwana Dossa.
Nilikuwa uwanjani kwamba kuna mtu namuogopa.
Uliingia kwa siri. Ulivaa pama.
Nimevaa kanzu na sikuvaa kofia yoyote.
Ulivaa pama. Bwana Dossa, ngao ya jamii mchezo unauonaje? Ukiangalia namna ya Simba ilivyocheza mchezo wao ambao tumeweza kushuhudia dhidi ya Gor Mahia, lakini Yanga ambayo tumeishuhudia ya Romain Folz ya dhidi ya Lion Sport na Bandari ya Kenya. Watu wanasema magoli machache sana, nafasi hivi na hivi. Wewe unasemaje kuhusu timu hizi zote mbili kwenda kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii, na nafasi yako bado iko still iko vile vile, nafasi ya kumpa ushindi Simba
Simba Day kacheza na Gor Mahia. Kutoka wapi?
Kutoka Kenya?
Yanga kacheza na Bandari. Kutoka wapi?
Kenya
Gor Mahia anashika nafasi ya ngapi kwenye ligi yao? Amemaliza nafasi ya ngapi?
ya pili
Bandari ameshika nafasi ya ngapi?
ya nane.
Niendelee au niache?
Endelea. Tuweke sawa, tuweke sawa.
Niendelee au niache?
Tuweke sawa kwa sababu kuna maswali mengi sana. Tuendelee.
Bipo, niendelee au niache?
Endelea.
Legeza kamba niendelee.
Basi haina shida, twende.
Bipo, baada ya mechi ya Simba dhidi ya Gor Mahia tulikuja tukazungumza.
Ndio.
Licha ya ubora wao wa lile tamasha, lakini hawakuwa na kiwango kizuri ndani ya dakika 90.
Ndio.
Na nikataja dakika 90 za Simba dhidi ya Gor Mahia ni wachezaji wachache walioonyesha viwango vyao. Nikamzungumza na Naby Camara, nikamzungumza vizuri kabisa. Nikamzungumza na Morris Abraham, si ndio?
Ndio.
Nikamzungumza na Neo Maema, nikawazungumza vizuri. Na nikaenda mbali, kama Simba wakimlinda Naby Camara, huenda tukapata mchezaji bora kwenye ligi yao kutoka kwao.
Kweli kabisa.
Nilisema hivyo. Umeelewa vizuri?
Kweli kabisa mwana.
Ukija kwenye tamasha la Yanga, licha ya ubora wa tamasha, mimi kwa mtazamo wangu, baada ya dakika kadhaa Yanga kuwa kwenye kiwango chao, mbele kule tulipoteza matumaini.
Ndio. Mbele kule kwamba dakika zile zile kikosi kile kile au baada ya kuchange.
Tulipoteza matumaini. Kikosi kile kile cha kwanza nazungumza, tulipoteza matumaini. Inawezekana tukabaki kama vile Simba wanavyosema kwamba walificha silaha zao, walificha mbinu zao, lakini kwenye performance tukubali ama nikubali, performance ilikuwa chini sana, ilikuwa chini.
Ndio. Ndio. Performance
Na ndani ya performance ya Yanga hakucheza vizuri, to be honest kabisa.
hawakucheza vizuri Yanga. Hujafurahishwa kabisa.
Sio sijafurahishwa, hakucheza vizuri.
Hujapenda.
Wewe ndio unachokonoa hayo maswali.
Hujapenda kabisa. Mimi si nimekuuliza.
Wewe ndio unasema, mimi nimesema kiwango hakikuwa vizuri, hakikuwa kizuri. Wewe unasema hujapenda. Unataka nisemaje?
Si ndio nimekuuliza hujapenda?
Kaangalia mechi nzuri, unajiuliza Abu Salum Abubakar Sure Boy yupo Yanga kwa sababu gani? Unajua mpaka leo unajiuliza. Bakari Nondo Mwamnyeto yupo Yanga kwa sababu gani? Mpaka leo unajiuliza.
Kazima kule nyuma hujamuona vizuri.
Nisikilize vizuri.
Twende mwamba. Wote tutakujua tu timu yako ipi.
Performance ya Abubakar Salum Sure Boy ya msimu uliopita na msimu huu ile ile.
Okay.
Bakari Nondo Mwamnyeto licha kuwa na makosa sana msimu uliopita, msimu huu amepunguza kidogo makosa yake. Nazungumzia kwenye mechi ya juzi. Si umeona vizuri?
Ndio.
Ni wachezaji wachache ambao walikuwa kwenye high spirit. Nikimzungumzia Dumbia kwenye eneo la juu na nikimzungumzia Celestin Ecua, lakini bado kuna wachezaji.
Kwa humo hujamuona kwa
Kouma pia amecheza vizuri.
namba 8 ya Ucho.
Amecheza vizuri. Amecheza vizuri.
Ndio.
Umeona vizuri? Amecheza vizuri.
Shapewa notes. Tena mama.
Kwa hiyo mechi ya tarehe 16 nikimaanisha ya ngao ya jamii baina ya Simba dhidi ya Yanga ni mechi ambayo itakuwa na mitegeano.
Ndio.
Yaani kuna timu kesho utaiona kama vile kuku wa kizungu.
Nitegea.
Kakaa nyuma alafu anasubiri kupiga counter attack.
Ndio yale yale ya dabi.
Umeelewa vizuri? Na hii mechi bipo save haina goli nyingi.
Haina goli?
Haina goli nyingi.
Ngapi hizo mtu anaweza akafa? Ambao Simba unamtabiria, si ulisema yeye Simba anashinda?
Ndio nilisema hivyo.
Wewe hapo
Nilisema namuona. Nilisema ana nafasi kubwa.
ukathibitisha kwa yani kwamba Yanga ukampa 20%.
Nisikilize basi bipo. Nimesema kwenye hii mechi namuona Simba na nafasi kubwa. Mechi kesho tutakuwa uwanjani.
Mechi kesho. Tutakuwa uwanjani wote inshallah.
Tutaona.
Tutaona. Nataka uniambie sasa kauli yako bado iko vile vile kwamba bado mnyama anaendelea kushinda licha kuviona vikosi vyote viwili.
Mnyama anahitajika kupambana sana ili kumfunga Yanga.
Shamjibu tajiri.
Mnyama anahitajika kufanya kazi ya ziada kumfunga Yanga.
Ndio.
Mimi ninachoamini Simba na nafasi kwenye ule mchezo ni kwa sababu wamefungwa mara 5 mfululizo.
Okay. Kwamba hizi kuruhusu.
Mimi ninachoamini simuoni Simba akifungwa mara ya 7 mfululizo.
Ndio.
Sio, unaona vizuri? Lakini bado mechi still itaendelea kuwa ni ngumu sana siku ya kesho.
Bado itaendelea kuwa ni ngumu?
Sana siku ya kesho.
Okay.
Nimemwona Jairuti amewapa Simba bonus ya milioni 100 kama zawadi
Na golikipa milioni 10.
na goalkeeper milioni 10
Kama asiporuhusu goli.
kama asiporuhusu goli. Kwanza sina mashaka na goalkeeper wa Simba Sports Club.
Ila una mashaka?
Nimesema sina mashaka na goalkeeper wa Simba.
Ndio.
Ni goalkeeper bora, ni goalkeeper wa viwango, ni goalkeeper ambaye last season amemaliza kuwa ni goalkeeper mwenye clean sheet nyingi sana kwenye ligi ya kuu NBC.
Na umempenda namna anavyofanya.
Na ni goalkeeper ambaye anaweza akacheza timu yoyote ambayo inahitaji kupata ubingwa wa msimu. Lakini ubora wa goalkeeper pekee hautoshelezi kuondoka na clean sheet. Bado na uangalia ukuta wa Simba. Na muangalia Karabo, anaitwa hivyo, Karabo.
Nani?
Karabo au Karabo.
Huyu hivyo Karabua Shemu.
Akafanye mazoezi ya kutosha kuwazuia washambuliaji wa Yanga.
Akafanye
Mazoezi ya kutosha uwanjani na kwenye clip.
na yule. Okay.
La sivyo ataondoa ahadi, atapoteza ndoto ya Pimpin Kamara kuondoka na milioni 10 siku ya kesho. Mechi ngumu.
Mechi ngumu kesho. Kwa hiyo tusubiri kesho tuone.
Tusubiri kesho tuone.
Lakini asilimia zako ziko vile vile.
Mechi ngumu. Vile vile. Vile vile.
Basi tumalize swala la mwisho ili nikuache bwana Dossa. Wasije wakasema oh jamaa vipi huyo. Mmekabidhiwa hati sasa rasmi ya kiwanja. Kwako wewe unasemaje sasa?
Dipo bwana, moja kitu ambacho nilipanga nisikizungumze, nisikiguse, ni kuhusiana na hati.
Ndio tayari sasa. Twende mwana.
Lakini nitakuwa na maswali mawili matatu ya kuwauliza viongozi.
Lazima twende.
Viongozi wa serikali akiwepo ni waziri, lakini pia na viongozi wangu wa klabu. Swali la kwanza,
Ndio.
wakati ule Yusuf Manji ameleta mpaka wakandarasi na michoro ikachorwa. Hivi ni kweli hatukuwa na hati? Umeelewa vizuri?
Twende mwamba.
Hivi ni kweli hatukuwa na hati?
Kwa hiyo unataka kusemaje kwenye hili?
Sitaki kusema kitu chochote.
Sema Traore.
Sitaki kusema kitu chochote. Na niwaambie viongozi wa Yanga,
Au bado pia uamini mpaka uwanja ujengwe?
tumekabidhiwa hati. Ndio kitu ambacho tulikuwa kinatusumbua muda mrefu sana, hususan tangu Engineer Hersi awe kama kiongozi wa klabu.
Ndio.
Nimwombee kwa Mungu. Nimwombee kwa Mungu akafanye kazi.
Akafanye?
Kazi.
Okay.
Miaka 5 sio miaka mingi sana ukimwahidi mtu.
Ndio.
Na nimemsikiza juzi anasema hataondoka Yanga mpaka akamilishe uwanja. Mimi nikahoji why, wakati unaomba ridhaa ya kuiongoza klabu, kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni kujenga uwanja.
Ndio.
Unamaliza muda uwanja hujajengwa, unasema tukuamini tena mpaka uondoke tujengea uwanja.
Hauna imani na rais na sera zake, au unataka kusema
Taki kunipeleka huko. Maswali hayo ndio siyataki. Mimi namwombea Mungu akafanye kazi kweli.
Akafanya kazi uwanja uje kweli?
Tumepigwa siasa muda mrefu.
Ndio maana inatokea imani fulani hivi kwa wazoefu kumwamini.
Namwamini. Tumepigwa siasa muda mrefu. Viongozi waliopita wao na wengineo.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni wakati ambayo wa kwenda kuwaaminisha wanachama, kwenda kuwapa nguvu wanachama wakina Dossa.
Wakina Dossa.
Ha? Kuna watu wanakuambia wewe sio mwanachama.
Ndio.
Nipo mimi nitaondoka kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga pindi pale kiongozi wa klabu, nikimzungumzia Engineer Hersi,
Ndio. Ndio.
atakapotoa kauli yake kwamba mimi nimekufuta wanachama.
Okay. Sawa mwanachama.
Pindi pale mkurugenzi wa idara ya wanachama, nikimzungumzia Samiri, atakaposema wewe nimekufuta wanachama, mimi sitaondoka wanachama kwa kelele za wale machawa.
Ndio. Okay. Ona vitu vyako.
Tari pisi ya maana ya.
Bwana Dossa, tunamaliza vipi hapa?
Sitaondoka wanachama kwa sababu mtu fulani kasema. Mimi najua faida ya wale wanaoipata, na ndio maana wanakuja mbele wanasema Dossa mwanachama.
Okay.
Na mimi najua ni nani anawatuma wale wanaokuja mbele kusema Dossa sio mwanachama. Lakini nikwambie, mimi ni mwanachama na nitaendelea kuwa mwanachama na nitaendelea kujenga klabu yangu na naipenda klabu yangu kutoka kwenye moyo.
Ndio.
Bipo na Sanga. Kesho tutakuja kuzungumza baada ya mechi kwa nini Mohamed Hussein Tshabalala wakati anatambulishwa walifurahia sana.
Kwa nini?
Story inakuja hii.
Kwa nini? Au ndio tutajua baada ya mechi kesho.
Baada ya mechi tutakuja kujua kwa nini Mohamed Hussein.
Wakati huo
Je, yeye kule alikuwa ni kirusi? Je, kule alikuwa anateswa? Hiyo yote bismillah,
hapo naona kama sifa nzuri ya akishinda. Asiposhinda
baada ya mchezo tutakuja kumzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala.
asiposhinda tu.
Anatambulishwa anacheza Singeli. Tshabalala kasahau kakaa miaka 16 ndani ya Simba Sports Club.
Sasa
Vipo? Sitaki kuzungumza sana, tuishie hapa.
mbona hujahoji watu hawajavaa jezi na kula?
Tuishie hapa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya mechi tutazungumza.
Inshallah.
Asante sana.